Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja na atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
Everyone should do as they have aimed in their hearts.
Tusomee Wakorintho wa pili 9,
Read for us 2 Corinthians 9,
tusomee mstari wa 6 uteremke hapo chini.
6 downwards.
Nikakwambia wewe kama umekaa mkutano huu
I've told you if you've come to this crusade
na hujashiriki mkutano hata na kitu kidogo,
and you've not even partook in anything with something little, you're missing a lot of blessings.
unakosa baraka nyingi, baraka nyingi, baraka nyingi. Mimi nilianza kutumikia mkutano tangu ni mwana shule.
I began serving since I was a school-going child.
Sitaki mkutano upite mpaka nitoe kitu.
I didn't want the crusade to go without me giving out something.
Nitatafuta kibarua, shule zimefungwa,
I do a casual work when the schools are closed.
mpaka nishiriki mkutano.
I have to take something to the crusade.
Nawaza nikale vya wenzangu.
I'm thinking of eating somebody else's thing.
Mtumishi wa Mungu akiomba wote waliochangia kufanikisha mkutano wabarikiwe, mimi nitabarikiwa nini?
When the servant of God blesses those who partook in the crusade, how will I be blessed?
Haleluya.
Hallelujah.
Kawa natafuta kibarua kwa wiki mbili tatu, mkutano ukifika naja mkutanoni.
So I look for a casual job for 2 to 3 weeks, then I come for the crusade.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiari yangu, na nikawa sikosi kibarua.
Just by my own will. And I never missed out the job.
Natembea huko kwa mabichi hoteli huko, nawaambia nataka kazi, naomba kazi.
I go to the beach hotels and I tell them I want a job. I'm seeking for a job.
Mwingine akasema hakuna.
Someone sells that they don't, and I didn't feel like leaving.
Sikusikia kuondoka, nikasikia kaa hapa hapa.
I felt just sit there.
Pastor manager akapita tena akaenda huko, mara anapita pita anaenda huko.
So the manager kept on going, and he comes back again.
Mimi nikasema mimi siombi kazi nikavute bangi au nikahonge wasichana.
And I said, I'm not taking the job so that I smoke opium, so that I go and bribe girls.
Mungu wa missionary, naomba kazi nipate angaa bandole ya unga nipeleke kwa mkutano.
The God of missionary, I'm seeking for a job so that I get a bell to take to the crusade.
Haleluya.
Hallelujah.
Mara akapita akasema, kijana njoo, ndiye yule anaenda.
So he passed and said, young man, come over.
Nikamkimbilia, waniita mimi?
I ran. Yes, you're calling me. Here I am.
Akaita kijana mwingine
Then he called another young man
amevaa uniform ya kazi, akamwambia chukua huyu kijana akabadilishe nguo aanze kazi pamoja na wewe.
who had put on the attire for the job. He said, take this boy and let him go and do the work.
Nikawa nimepata kazi.
And I had already got the job.
Wewe ukiambiwa hapana, wasema nini nina nini mimi?
When you're told no, you say, now what's wrong with me?
Hutaki kupingwa.
You don't want to be rejected.
Upingwe tena usimame hapo hapo.
You be opposed and you're firm in that.
Waamini Bwana atafanya njia.
You're told that the Lord will make a way.
Mimi nikaamini hapo hapo kuna njia itafanyika.
I believe that there will be a way that will be done.
Nikafanya kazi, nikaja mkutanoni, mkutano ukaisha, nikarudi kazini.
I worked. I came for the crusade, and the crusade came to an end, and I went back to the work.
Shule zikafunguliwa, nikarudi shuleni.
And then I went back to school.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Korintho wa pili 9:6 uende mpaka 8 huko.
Read for us.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele.
Amen.
But I say, he which soweth sparingly shall reap also sparingly, and he which soweth bountifully shall reap also bountifully. Every man according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver. And God is able to make all grace abound toward you, that ye always having all sufficiency in all things may abound to every good work. As it is written, he hath dispersed abroad, he hath given to the poor, his righteousness remaineth forever.
Wengine wako Canada wananiambia mimi nataka kushiriki mkutano, hiyo ni ya mkutano.
Someone in Canada, and they're also partaking in the crusade.
Haleluya.
Hallelujah.
Utapitwa na wa Canada
You're going to be surpassed with the people from Canada willingly.
kwa hiari yao. Tuna washirika Canada, Switzerland, South Africa, Dubai.
We have some followers in Canada, in Switzerland, in South Africa, in Dubai.
Haleluya.
Hallelujah.
Amerika ndio kabisa,
We have even more in America, in Saudi Arabia.
Saudia. Amen.
Amen.
Na wanashiriki mkutano huu
And they're partaking in the crusade.
na Mungu anawabariki.
And God is blessing them.
Ndio mimi nikaona wivu siku nyingi sana.
That's why I was so jealous.
Tangu ni kijana sijaoa, nasikia mzigo kuja kwa mkutano bila kutoa kitu kwangu, nasikia ni mdeni sana.
Since I was a young man, I was not yet married. I felt it's a burden and I'm indebted if I come to the crusade.
Siku moja nikamwambia baba na mama, kuna mkutano Mariakani,
I once told my father and mother, there is a crusade in Mariakani.
naomba mnipe angaa kapu ya mahindi nipeleke,
I ask you to give me a bag of maize so that I take it.
nanyi mtaona mwaka ujao mahindi yatazaa kwa wingi kabisa.
And you'll see you're going to cultivate even more during the other year.
Basi mama na baba wakasema ni kweli, umo kwa gala mahindi yameanza kuisha, na wewe umeomba kapu kubwa, lakini tutakupa ile medium kapu ile.
So my parents said, it's true. We have a little bit of the maize, and you are asking for a bigger bag.
Kuna kapu kubwa na kuna kapu ile ya kiasi na kuna ile ndogo.
We have the bigger size. Then we have the medium one, and we have the smaller one.
Wakaniambia tutakupa ile ya kiasi ile.
So they told me they'll give me the medium sized.
Basi nikamwambia mama, basi tena mkayatwanga hayo mahindi.
So I told my mother, if you pound that maize,
Hawajaokoka, hawajui mlango wa kanisa.
they were not saved and they have never come to church.
Baba, mama, dada zangu.
My mother and my sisters,
Lakini nikaona wameshika kinu cha kutwanga,
but I saw them pounding.
wanatwanga mahindi yaje mkutanoni, na hao hawajaokoka, hawajakanyaga mlango wa kanisa, lakini kwa hiari wanatwanga.
I'm pounding the maize to come to the crusade, and they're not even saved. They have never come to church, but willingly they are pounding it.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikasema hawa wataona Mungu.
And I said they'll be blessed.
Wanatapanya kuwapa wandugu na wadada wa kale,
They are preparating to give brethren, not taking it to the funerals.
sikupeleka matangani. Na kweli mwaka
And truly the other year, next year, the other year, when the maize were growing, they are looking good and there was no chemical that was used.
uliofuata mahindi yako humu ni meusi na hakuna dawa imenyunyizwa. Na baba na mama walikuwa wakulima wakubwa.
And my parents were very good farmers.
Shamba la eka 2-3 lilijaa mahindi tele.
2 acres were filled with maize.
Hata ukiingia humo ndani kama utaona simba.
When you get in, it's like you'll see a lion in it, more than any other year.
Kuliko miaka yote. Nikawaambia, mnaona Mungu wa baba missionary ni Mungu wa kubariki.
And I told them, you've seen, the God of missionaries, the God who blesses.
Hanyang'anyi mtu.
He never misses out. He doesn't take away from someone.
Hanyang'anyi mtu. Haleluya.
Hallelujah.
Hanyang'anyi mtu.
He doesn't take away from someone.
Anasema nawe utamtumikia Bwana Mungu wako, naye atabariki maji yako, tena magonjwa atayaondoa.
He says, you shall serve your Lord God, and he'll bless your waters, and he'll take away the diseases.
Magonjwa mengine yanaondolewa kwa kutumikia Mungu.
Some diseases go by serving God.
Ili uwe mzima uendelee kutumikia Mungu.
So that you're well, you should go on serving God.
Maana yanakuzuia kufanya biashara kwa uhuru.
So that you do the business freely.
Yanakuzuia kuinama kwenda lima shamba.
It will stop you from going to work.
Lakini Mungu akiona shamba lako lina faida kwa Mungu,
But once God sees that your farm is beneficial to the church, he will heal the back in the name of Jesus.
anaponya huo mgongo kwa jina la Yesu, hata bila maombi.
Without prayers.